Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi la yukhayyibu man qasadahu bal kullu man qasadahu sadiqan wajada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'ala 'uluwan kabiran an aqwali man jahada. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa mustafana wa qudwatana wa wasilatana ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa hadiyan ila sirati llahi almustaqim. Nashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radd al-qada bal nas'aluka lutfan fihi. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumeishi katika masiku bora katika mwezi wa Rajab, na walillahi alhamd, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuwafikia, tumeingiliwa na mwezi wa Shaaban. Twazidi kukariri Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupi tawfiq katika kufanya khairi isipokuwa anataka kukukirimu. Kwa hivyo, ya Rabbi, umetuwafikia kuingia katika mwezi wa Shaaban, akrimna ya Rabbi wabalighna Ramadhan, na tuingize katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ututengenezee hali zetu. Leo tunataka tuishi katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa akizungumza na yule kijana Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, habru hadhihi al-umma, anamwambia ya ghulam ala uallimuka kalimatin yanfa'uka Allahu bihin ihfadhillaha yahfadhuk wahfadhillaha tajidhu amamak ta'arraf alayhi fi ar-rakha ya'rifuka fi shidda idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Mpaka mwisho wa maneno mazuri ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Amwambia ya ghulam, ewe kijana, ewe mwanangu, katika riwaya nyingine ya bunay, ala uallimuka kalimati, nisikufundishe maneno haya. Maneno ukiishi nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa manfaa ya dunia na akhira. Akamwambia ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi. Yani Dumu katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi katika mambo yako. Ihfadhillaha tajidhu amamak, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utampata yuko mbele yako. Taarraf alayhi fi raha, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati mambo yako ni mazuri. Yaarifuka fi shidda, Mwenyezi Mungu atakutambua wakati utakapokuwa na matatizo. Tusiwe na hali lilasaf, nilieleza hapa nafikiri mwaka jana, mashehe ama maimamu wamekuwa ni kama isafu alawwalin, yani first aid ama ambulance. Anapokuwa mtu ana matatizo, kimbia kwa shekhe mara moja. Unapokuwa na matatizo, niombee Mungu, naenda kwa imamu, naenda kwa shekhe, naenda kwa maalim, niombee Mungu, mambo yangu si mazuri. Ni sawa, lakini wasia wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema taarrafa alayhi fi raha, utakapokuwa mambo yako ni mazuri, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaarifuka fi shidda, atakutambua katika matatizo. Idha sa'alta fas'alillah, ukimuomba muombe Allah jalla jalalu. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada taka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jaffa alqalamu bima huwa kain, anatuambia Bwana Mtume Muhammad, tayari kalamu imekauka, Mwenyezi Mungu keshaandika yatakayokuweko, kadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ishapita. Na maneno mengine anaendelea akimuhusia kijana, akimwambia maneno mazuri, falau anna alkhalqa kullahum jamia, lau viumbe vyote, aradu an yanfa'uka fi shay, wamekusanyika wote wakupe manfaa, wakunufaishe katika jambo, lam yaqdhihi Allahu lak, Mwenyezi Mungu hajaihukumu, haiko katika qadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lam yaqdiru alayk, hawezi kukufanyia lolote. Wa in aradu an yadhuruka, na pia wakitaka kukudhuru, bishaiin, kwa jambo lolote, lam yaqdhihi Allahu lak, Mwenyezi Mungu hajakuandikia katika qadari yake. Lan yaqdiru alayhi, hawawezi. Ukiangalia haya mazungumzo ni lubbul yaqin wal ikhlas, ila ikhlasi yetu na yaqini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mazungumzo yanatuhusu sote, lakini tunataka tusome kidogo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kutoka kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Hawa mabwana wawili tuwasome katika dakika chache zinazotufuatia. Tumeelezwa sisi katika kisa ya Al-Isra wal Mi'raj, na tumeingiliwa na mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban ndio aya kubwa iliyoteremka kwa Bwana Mtume Muhammad, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Na katika riwaya Mtume alikuwa akisema Shaabanu shahri, huu mwezi wa Shaaban ni wangu kwa sababu niliteremshiwa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Mtume Muhammad amepitia matatizo, amefanya baadhi ya mambo hayakuwa, amepanga mipango hayakuwa. Kwa hali tunaofahamu katika sira, kukapatikana dharura ya baadhi ya masahaba wafanye alhijra ila alhabasha, wakagura wale waliokuwa na uwezo wa kwenda katika ardhi ya Habasha, walobakiwa udhibu, wakaadhibiwa wengine, wakutilu, na wengine wakauawa. Kina Ali Yasir, familia ya kina Ali Yasir, kina Bilal bin Rabah alikuwa akitamka maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ahadun ahadun, katika hali ya adhabu. Mtume Muhammad ahisi kama mambo ni mazito, na hivi ndivyo Bwana Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam alivyokuwa. Alikuwa na rahma, Alikuwa anasikitikia umma. Akiona hali hii, ndipo akafanya safari yake ya kwenda katika ardhi ya Taif. Kisa maarufu. Lakini kile alichokipata katika ardhi ya Taif, alipambana na vijana walotumwa, wakampiga mawe, wakamtukana Rasulullah alayhi salatu wassalam, wakamwambia maneno mabaya, na hope yake ilikuwa akienda kule inshallah mambo yawe mazuri. Akaja akajificha pengine katika juz ya shamba ya Ibn, katika wale vijana wawili wa Taif, Ibn Rabia, akaketi chini ya mti akawa anamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno haya: Allahumma ilayka ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni au ila aduwwin mallaktahu amri in lam yakun ghadabun alayya fala ubali walakin afiyatuka awsa'u li a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu dhulumat wa saluha alayhi amru dunya wal akhirah. Mpaka mwisho wa maneno alotararra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Allahumma ilayka ashku dha'fa quwwati ya Allah anta alqawi wa ana aldha'if. Wewe Mola ndio alqawi, wewe ndio mwenye nguvu, mimi ni mnyonge ya Allah. Na kushtakia kwako qillata hilati, nina mipango nimeyapanga ya Allah, nimetengeneza hesabu zangu ya Allah, nimeona maono yangu ya Allah, lakini ni qillata hila, mipango yangu hayakuwa very successful. Wa hawani ala nnas, nimedharauliwa na watu, wametoka vijana wamenipura mawe, wamenitolea maneno mabaya, nimepeleka ardhi, nimetoa pengine maono yangu, wamekataa ardhi yangu. Ila man takiluni, haya maneno ni maneno mazito, azungumza na Rabbul Izza. Ila man takiluni, unanielekeza kwa nani ya Allah? Ila baidi yatajahamuni, kwa mtu aliyokuwa mbali ambaye atanitolea maneno mabaya anidharau, au ila aduwi malaktahu amri, au unanielekeza kwa adui wangu ambaye atakuwa na control yangu, ataniambia fanya, nenda left, niende left, nenda right. In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, ikiwa ya Allah hali hii ninayoipata, matatizo haya ninayoyapata, mipango yangu ambayo kwamba ni dhaifu hayafaulu, ikiwa sio hasira yako juu yangu, fala ubali, inshallah waniadhibu, inshallah wanitolee maneno mabaya, inshallah wanitukane, inshallah wanipige, madamu niko na radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. In lam yakun alayya ghadabun fala ubali walakin afiyatuka awsa'u li, lakini msamaha wako ya Allah ni mpana kwangu. A'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa saluha alayhi amru ad-dunya wal akhirah min an yanzila alayya ghadabuk au yahilla alayya sakhatuk. Ya Rabbi, mimi ya madamu sitoshukiwa na adhabu yako wala na hasira yako, laka utba hatta tardha, ni laumu ya Allah mpaka uridhike. Wala haula wala quwwata illa bik. Kalima ya ikhlas, ya Rabbi ni laumu, ya Rabbi nifanyie utakalonifanyia, lakini madamu siko katika hasira zako, siko katika adhabu yako, yale yanayofanyika ni mipango yako. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia yaliyofungulia. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Yani haya mazungumzo ya kuonyesha unyonge Na kutambua kuwa na qadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rasulullah, tunakupa sasa natija ya subra yako, natija ya istiqama yako, tunakupeleka ila malakuti samawati wal ula, tutakupeleka juu, tutakupeleka Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa, tutakupeleka thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha. Haya mazungumzo tumeelezwa katika kisa kirefu cha al-Isra wal Mi'raj. Ikhwat al-amajid, lana rabb, sisi tunaye Mola al-Qarib, aliyoko karibu. Wewe umejiona uko katika matatizo, unaye Mola. Taban taarraf alayhi fi raha, jitambulishe kwake wakati una raha, wakati mambo yako ni mazuri. Yaarifuka fi shidda, atakujua na atakutambua wakati wa matatizo. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ameishi ni shakiran lillah, ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali ya mazuri alopewa na Allahu Jalla Jalalu. Anakuja Bibi Aisha radhiallahu anha, anamwambia, mbona unajipa tabu ya Rasulullah? Mbona wasimama tahajjud hatta tawarramat qadamak, mpaka miguu yako imefura yatoa damu. Kwa nini? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar anta maghfur ya Rasulullah, wewe ushasamehewa. Anamwambia Sayyidatuna Aisha, afalam akun abdan shakura, ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amenisamehea, amenipa maqam ya juu, thumma dana fatadalla, afalam akun abdan shakura, basi mimi nisiwe ni shakir, ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ta'arraf alayhi fi raha ya'rifuka fi shidda. Hapa utakuja kuona kuna mazungumzo yanaoana kati ya hali ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na hali ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Sayyidina Ibrahim alayhi salam ni katika ulul azmi min ar-rusul, na yeye alipitiwa na matatizo. Taban Mtume Muhammad ameulizwa ni kina nani hao katika waja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala wanapata matatizo mengi zaidi? Akasema al-anbiya, kwanza ni manabii, thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaofuata baada daraja ya annabiyin, manake annabiyuna wasiddiqun washuhada wassalihun. Wewe ukijua uko katika maqam qurb min Allah subhanahu wa ta'ala, ujue utapewa mitihani nyingi sana. Na mitihani si kuwa Mola subhanahu wa ta'ala hakupendi, mitihani ni kuwa Mola subhanahu wa ta'ala yokupenda. Idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowapenda waja huwapa mitihani, kwa sababu ile mitihani wakifaulu wanapanda daraja ya juu, wanapewa mtihani mwingine mkubwa, wakifaulu wanapanda daraja nyingine ya juu. Hakuna raha katika ulimwengu, ni mtihani baada ya mtihani. Hata dunia ikaitwa ni darul imtihan. Sisi tuko katika darasa la mtihani. Kuna wale wanaopasi wakapanda daraja za juu zaidi, na kuna wale wanafeli wakawa ni katika asfalu safilin. Mwenyezi Mungu asitujalie katika asfali safilin. Kwa hivyo tuko katika ulimwengu wa mtihani. Sayyidina Ibrahim na Sayyidina Ibrahim katika ulimwengu tunaozungumza leo, ulimwengu wa atheism, ulimwengu wa ilhad, kwa sababu hizi picha leo zaingia katika majumba yetu bila kutambua. Sayyidina Ibrahim ni moja katika mfano tunafaa kumsoma sana. Vipi alikabiliana na ilhad, vipi alikabiliana na atheism. Mfano, anawaambia jamaa wale waliokuwa wakiabudu masanamu, watallahi la akidanna, na naapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nitawafanyia vitimbi sanamu zenu baada ya nyinyi mshaondoka. Kiondoka mkaachana na sanamu zenu, basi mimi nitadili nao sawa sawa. Azungumza nazungumza. Faja'alahum judhadan illa kabiran lahum. Hapa kuna mantiki, hapa kuna logic, na kwa sababu ni ulimwengu wa sayansi ni muhimu kueleza haya mazungumzo. Ibrahim akaingia, wajamaa walipotoka kwenda kufanya sherehe zao, aliingia katika uwanja ambao wanaabudu sanamu, akavunja masanamu yote. Faja'alahum judhadhan, akavunja vunja, illa kabiran lahum, isipokuwa yule mkubwa wao. La'allahum ilayhi yarji'un, pengine wakirudi watakuja kumuona. Hii ni logic. Wewe unapoingia mahali ukasikia kuna disaster au pengine kuna matatizo, umeingia mahali umepata watu wote wamefariki, lakini umempata mtu mmoja hajafariki na ana silaha mkononi. Suspect wa kwanza ni yule mwenye silaha. Wewe wafanya nini hapa na kwa nini wote wamefariki? Wewe unafanya kitu gani na unao silaha? Kwa hivyo sira inapotueleza logic aliyokuwa nao Sayyidina Ibrahim, alikwenda akavunja sanamu zote, kisha ule upanga ama moja katika silaha aliyokuwa nazo akaenda akamwachia yule mkubwa aliobakia, maanake ndio sanamu mkubwa, akamwacha pale. Illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Wakaja qalu man fa'ala hadha bialihatina, nani amefanya hivi kwa sanamu wetu? Hakika huyo aliofanya ni dhalim kubwa sana. Wakajibu baadhi, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumesikia kijana anataja kwa mabaya hawa masanamu, anaitwa Ibrahim. Haya, mleteni mbele za watu, la'allahum yashhadun, mleteni akae mbele za watu, watu washuhudie kitu gani kitakachomfanya Ibrahim kuwafanyia maovu hawa miungu wetu. Kaulizo, a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim? Ibrahim, wewe ndivyo ulivyowafanyia hawa uliowafanya. Sasa kumbuka picha ni kuwa yule sanamu mmoja amebaki na amebeba silaha kwa namna moja au nyingine. Ibrahim akasema faala kabiruhum hadha, dalili zaonyesha exhibit anayo, na kwa sababu wote wamevunjika hapa, yani suspect wa kwanza ni yeye. Kwa nini mwaniuliza mimi? Muulizeni yeye, ama muwaulize hawa walovunjwa, in kanu yantiqun, ikiwa kweli wanazungumza hawa. Na hii ni system ambayo ipo mpaka leo. Unapokuwa na hoja, mara nyingine wanaangalia namna ya kuziba hoja zako, ikiwa ni mwandishi, ikiwa ni mzungumzaji, na una hoja, una barahini, na burhan zenyewe si saliha kwa maslahi yao, wanatafuta njia yoyote ili kukuziba, wanatafuta njia yoyote kukunyamazisha. Wao walitambua kuwa wakimleta mbele ya hadhara wakamuuliza maswali, watamkamata na watamfanyia kile watakachomfanyia. Muulizeni huyu ndio alobakia, ndio suspect mkubwa, na ana exhibit, anao silaha mkononi mwake. In kanu yantiqun, tena ikiwa wanazungumza. Jamaa akajua hapa sisi tushapelekwa shule, ikiwa hawazungumzi na umma wanatuangalia, watajua kwa nini tunaabudu vitu ambavyo havina uwezo hata wa kujitetea wenyewe. Kwa hivyo wakasema hariqu, mtieni katika moto, wansuru alihatakum, wateteeni miungu wenu, in kuntum fa'ilin, ikiwa kweli mnataka kufanya mabadiliko na mnataka kuendelea, msimpe nafasi tena Ibrahim kuzungumza. Hapa katika riwaya wanatueleza ahlu tarikh kuwa walitengeneza moto mkali sana, hawezi mtu kukaribia ule mtu, lakini wakatengeneza manjaniq, wakatengeneza pochi ambalo wataweza kumsukuma aingie katika moto Sayyidina Ibrahim, kwa sababu ukikaribia ule moto na kuchoma. Kwa hivyo wakatengeneza kitu ambacho wanaweza kukivuta ili wamrushe katika moto.
Wamnyamazishe, wamuondoshe katika umma. Yasemekana baadhi ya watu wakamwambia, ya Allah, huyu ndiye Ibrahim ambaye analeta dawa katika umma. Ibrahim kadha, Ibrahim kadha, kwa nini umsaidii? Msaidie mara moja ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia hawa baadhi ya watu wema, ikiwa Ibrahim ata seek refuge kwenu, msaidieni kwa kadri mnaoweza, na ikiwa hataomba msaada wa aina yoyote akataka msaada kutoka kwangu, basi mimi nitamsaidia kwa uwezo wangu. Maneno mazito. Sayyidina Ibrahim hakuuliza watu. Ameshuka Sayyidina Jibril alayhi salam, anamwambia awalaka haja Ibrahim, kuna kitu natamani nikufanyie sasa hivi. Anamwangalia Ibrahim anasema, amma mink fala, ikiwa hiyo haja yatoka kwako ewe Ibrahim, sina haja nayo, lakini ikiwa haja inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanaam, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Ibrahimu huyo ametupwa katika moto. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Moto hali yake ni ya kuchoma, moto hali yake ni kufanya jambo linakuwa ni jivu, lakini Ibrahim akawa yuko yuacheza yeye katika ndani ya moto. Jamaa mwangalia Sayyidina Ibrahim katika hali ya raha, kwa sababu taarraf alayhi fi raha yaarifuka fi shidda. Jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati una matatizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutambua wakati wa shida. Hapa wanazungumza baadhi, kwa nini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asemi Allahumma ilayka ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala an-nas ya arhamar rahimin? Dua ndefu, Ibrahim lam yatakallam. Kwa hivyo Rasulullah yashtaki ila Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad anamshtakia Mola Subhanahu wa Ta'ala hali yake, naomba usaidizi ya Allah, naomba nusra yako ya Allah. Ibrahim amenyamaza. Sasa ni nani bora kati ya anayeshtakia hali yake na asiyeshtakia hali yake? Naam, Ibrahim lam yaqul shay'an, lakini hapa wanazuoni wanatuambia haluka haluka, na wenyewe wanasema lisanul hal afsahu min lisanil maqal, action speaks louder than words. Sayyidina Ibrahim hana utetezi wa aina yoyote, hana mtu wa kumtetea na kumwokoa. Hali yake ni hali yake yazungumza. Ibrahim anateremka anamwambia, awalaka haja, una jambo gani unataka sema nikusaidie. Kaambia amma minka fala, ikiwa haja hiyo yatoka kwako ewe Jibril, sina haja nayo, lakini ikiwa inatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, fanaam. Haluhu, hali yake ilikuwa ni hali yashtaki ila Allah jalla jalalu, amshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bihalihi, na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam bihalihi wa lisanihi. Kwa hivyo wote wako katika hali moja ya kuwa fa idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Ikhwat al-amajid, twaishi katika ulimwengu wa matatizo. Tuna matatizo ya kijamii, community issues. Tuna matatizo ya kial-iqtisad, ya kiuchumi. Tuna matatizo pia ya kiimani. Hadhihi almawasim, hizi misimu ambazo twaziona zakaririka kwetu, na wajiona wawa mwepesi kuja msikitini, wajiona wawa mwepesi kufunga katika sunna, wajiona wawa mwepesi kufanya khairat. Hii ni dalili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia mlango. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Mtake msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mausimul khair. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutukirimu katika mawasimul khair isipokuwa anataka kutukirimu. Walikuwa wakizungumza ahlu as-sairi ila Allah wanapokuwa na matatizo, wanapokuwa wagonjwa, Mambo yao yanapokuwa yanakwenda ndivyo sivyo, wakisema ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, wanakaribisha matatizo. Utawaona pengine ni mapunguani, wakiulizwa kwa sababu gani? Kwa sababu hadhihi alalama, hii ni alama anna Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbuna, Mwenyezi Mungu anatupenda. Kwa hivyo tuwe karibu naye, tumshtakie, tumlilie, tumuombe, tusikose mausimu ya kheri katika mawasimu ambayo kwamba anatukabili. Na katika msimu mkubwa ambao kwamba unatukabili hivi sasa ni Lailatun Nisfi min Shaaban. Wajua, katika matatizo ambayo sisi tunayo, na haya matatizo yapo kitambo ila yaumil qiyama, msidhania haya matatizo yataisha, ikhtilaf yatabakia ila yaumil qiyama. Lakini ikhtilaf zingine sisi tunapokuwa hatuna wai, hatujitambui, hatujielewi, tunakuja kuona mawasimul khairi zatupita, hatujafanya chochote katika khairat, tumejikuta katika ikhtilaf. Mfano Ramadhani itakuja, tutaulizana tutafunga Ramadhani mwezi wa Kenya au mwezi wa Saudia? Tutapasuka Ramadhani mzima, kuna hawa ni wa Saudia, kuna hawa ni wa Kenya. Hakuna khairati tunazozifanya kwa sababu ya ikhtilaf. Tunapotea, hatufanyi khairat kwa sababu ya ikhtilaf ambazo kwamba zimeelezwa na ulama katika vitabu vyao, tukapitwa na khairati nyingi sana. Na miongoni mwa haya mambo ni Lailatun Nisfi min Shaaban, na mambo yake ni adhim. Nafikiri kulingana na local sighting itakuwa ni Jumanne kuamkia Jumatano, kama sijakosea. Huu ni usiku wa kheri na baraka, ni usiku kama ilivyokuja baadhi ya riwaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka budget ya maisha ya mwanadamu, riziki yake, maisha yake, hali yake. Wa indahu ummul kitab, Mwenyezi Mungu anacho kitabu ashaandika katika makadir. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa. Ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukufuta akakutoa katika hali ambayo kwamba sio mzuri, akakutia katika hali ambayo kwamba ni mzuri. Na hii ni nafasi nzuri tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusikose hizi siku, tusikose kutadhara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusikose kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusikose kuhitaji mahitaji mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ta'arraf alayhi fi shidda fi raha yaarifuka fi shidda. Tujitambulishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati tuna furaha, Mwenyezi Mungu atatutambua katika wakati wa shida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa 'anahum alayhi wafiqna lima tuhibbu wa tarda wa'inna alayhi. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان بمنك وجودك امتنانك يا أكرم الأكرمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.